Tunapozungumzia swala la amani, ni msingi wa maendeleo ya taifa lote. Bila amani hakuna uchaguzi wa maana. Bila amani hakuna haki inayoweza kushamiri. Bila amani hata ushindi wa kisiasa hauwezi kuleta tija kwa wananchi. Hivyo basi, tunaomba msimame nasi bega kwa bega katika kuhimiza lugha ya maridhiano badala ya chuki, lugha ya matumaini badala ya hofu, lugha ya mshikamano badala ya mkanganyiko. Tunaomba mtumie majukwaa yenu ya kidini kuhamasisha waumini kushiriki kamilifu katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi wa 10. Tarehe itatangazwa rasmi na Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Uchaguzi huo tunatamani uendelee kuwa wa amani na kwa nidhamu na kwa heshima na kwa kisheria za nchi yetu. Msiwe watazamaji, bali muwe ni sehemu ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa nembo ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuhakikishia kuwa Tume ya Uchaguzi iko tayari kushirikiana na taasisi za kidini kutoa elimu ya mpiga kura, kushirikiana katika kampeni za kuhimiza uchaguzi wa amani. Vile vile tunakaribisha maoni yenu, hoja zenu na hata ukosoaji wa kujenga, kwa kuwa tunaamini katika nguvu ya mazungumzo kuliko migogoro. Mwisho kabisa, naomba nichukue fursa hii ya kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa kwamba niseme Tume ya Uchaguzi mara hii imetoa kauli mbiu yake kwa kura haki yako, amani wajibu wako. Bado tutatukuta kwamba tupo katika swala zima la kuhamasisha amani. Hatufanyi haya kwa ajili ya uchaguzi pekee kama tunavyojua swala la amani, bali kwa ajili ya Zanzibar yetu, kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho, kwa ajili ya amani inayozidi thamani ya dhahabu. Lakini pia tunapokwenda katika maeneo yetu ya kuhubiri dini, napenda viongozi wa dini katika kipindi hichi ambacho tunachokwenda nacho tuchukue kauli hizi ambazo tunatamani tuwape. Tusiwe sisi labda pengine tukashabikia upande mwingine, tukae neutral katika nyakati hizi. Tunafahamu kwamba kila mmoja ana chama chake, ana eneo lake, lakini anapokuja mtu muhudumie kwa mujibu wa ile imani ambayo aliyokupa wewe kama ni kiongozi wa dini. Baadaye siasa inafata, kwa sababu katiba yetu imeweka wazi kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini kwa maana hiyo kwamba kila mmoja ana haki sasa, hata kama mimi ni mfanyakazi wa tume na wewe kiongozi wa dini, kwa hiari yako kwenda kupiga kura kwa mtu ambaye utakayemwona anakufaa na atakuongoza katika miaka 5 inayofuata. Chaguzi zetu ni kila baada ya miaka 5. Tunatambua kwamba hivi sasa changamoto kubwa tunayokabili, tume tumefanikiwa katika kuhamasisha watu kuja kupiga kura, tumefanikiwa katika upigaji kura, lakini mpaka sasa tunakosa yani usubutu wa kusema moja kwa moja kwamba tumefanikiwa pale tunapotangaza matokeo. Ni wakati ambao mmoja ni mgumu sana kwetu sisi.
Kwa nini tuko hapa leo tunawasilisha watu kutoka ZAECA? Lengo letu ni kuimarisha ushirikiano baina ya ZAECA na viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla. Sisi kwamba kiongozi wa dini wewe huna fursa au huna nafasi ya kutoa mchango wako kwa ZAECA. Leo tumekuja hapa, naamini nyinyi ni chombo ambacho wananchi na waumini wanaamini kuliko hata sisi. Yaani leo ukiniweka mimi mtu kutoka ZAECA hapa nafanya mahubiri haya ya kuzuia vitendo hivi, lakini akija shekhe hapa au akija kiongozi wa dini, akija padri hapa, imani ya mwananchi inakuwa kubwa kwa viongozi wa dini kuliko hata sisi viongozi wa taasisi hizi tunazohubiri. Kwa hiyo lengo letu ZAECA kukaa na nyinyi kuleta mashirikiano. Lazima tushirikiane katika kudhibiti vitendo vya rushwa. Jukumu sio la ZAECA peke yake. Kwa kama kiongozi wa dini una wajibu wa kushirikiana na taasisi kuhakikisha Zanzibar bila rushwa inawezekana. Lakini la pili, kupokea mapendekezo mbalimbali yatakayosaidia mapambano dhidi ya rushwa. Nyinyi mna maono ambayo kutoka kwenye vitabu vyetu vya dini, kutoka Qurani, kutoka kwenye Bible, maono yenu yale mkiyaleta ZAECA ni chanzo cha kuweza kuleta mabadiliko ya kudhibiti vitendo vya rushwa wakati, kabla, baada ya uchaguzi. Lakini pia katika maisha ambayo tunaendelea, hizi harakati za uchaguzi zinapita. Mwezi wa 10 tukienda kwenye uchaguzi, sasa hivi tupo kwenye heka heka za kuingia kuchagua hawa viongozi wetu katika vyama vyetu vya siasa. Tukimaliza hapo sasa kuna wakati mwingine baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni sehemu ya kufanya mashirikiano na nyinyi kuhakikisha Zanzibar bila rushwa inawezekana. Aliyezoea kula rushwa ndo sasa na mtoto mdogo ambaye ananyonya maziwa ya mama. Yaani kumtoa kirahisi inakuwa ni ngumu. Lakini Rais wa Zanzibar alipoingia akasema nitapambana Na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na kumwonea mtu muhali. Hii kauli kwa ZAECA imetupa nguvu kubwa sana. Kama kiongozi wetu wa nchi tayari ameshakuwa yeye yuko mbele, sisi kama taasisi tuwe nyuma. Kwa hiyo viongozi wa dini na sisi tunapaswa kwenda na kauli hizi za viongozi.
Tukirudi katika Uislamu, katika dini ya Kiislamu, lakini pia ukienda katika maeneo hata katika dini nyingine mbalimbali, hukuti utofauti wowote katika swala zima la kuelimisha juu ya swala zima la amani na utulivu. Hata malaika wa Mwenyezi Mungu mtukufu, kwenye ondoshe kwanza hii, walipokuwa wamepewa taarifa na Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka kuweka katika ardhi hii msimamizi, khalifa, ambaye ndio baba yetu Nabii Adam. Jambo la kwanza malaika walisema nini? Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, mpaka mwisho wa aya ile, kwamba je, Mwenyezi Mungu unataka kuweka katika ardhi hii yule ambaye, maana mtu ambaye sio yeye mwenyewe, manake watakaozaliwa na yeye, kizazi chake watakuja kufanya uharibifu katika ardhi na kumwaga damu kwa mauaji, kana kwamba malaika walihisi binadamu kwa maumbile yake alivyo anaweza kutokezea mmoja miongoni mwao tabia zake zikawa ni hizi ambazo malaika wa Mwenyezi Mungu walikuwa wamehisi zinaweza kuwa kwa binadamu. Kwa namna gani? Tafsiri ziko katika maulama wengi wa tafsiri, walijuaje malaika kwamba inaweza kutokezea hali hii? Hii tunaacha kwa wakati yake maalum. Kubwa ni kwamba swala la amani na utulivu limeanza tokea huko kabla ndio kwanza Adamu ameumbwa, maka anaumbwa wakati ule panawekwa tahadhari ili kuepusha swala la umwagaji damu na kuharibu amani katika dunia. Lakini pia tuna wajibu wa kukemea ghasia. Ghasia, mambo ya itikadi kali kupita kiasi, kwamba mtu anakuwa na hamasa pengine kwamba kila ambaye anakwenda kinyume na mafundisho ambayo anahisi kuwa yako sawa kwa upande wake, basi huyo mtu hafai. Tunaona baadhi ya wakati kwamba kuna baadhi ya maeneo pengine unasikia kwamba kuna mtu katolewa katika kibla cha msikiti mfano. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na ndevu, kwamba hana ndevu, mwanamume hana ndevu. Je, ndevu ndio kigezo kikubwa kwamba huyo awe anasalisha? Au hadithi inatuambia kwamba ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, kwamba anayeongoza watu katika sala ni yule mjuzi zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Namna bora ya kuweza kuwa ni walinganiaji wazuri wa amani na wafundishaji wazuri zaidi, hasa katika yale ambayo yatahusisha kipindi ambacho tunaelekea hivi karibuni, kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, kiasi ambacho pana mambo mengi yanahitajika kukumbushana na mengine ni kuelimishana, ili tuchukue ujumbe huo sasa kwenda kuwa mabalozi wazuri zaidi katika yale ambayo tutakumbushwa katika kikao hichi cha leo.